Baba. Baba.
Naam mwanangu.
Maji ndio haya.
Anakuja nayo?
Eh.
Mwanangu.
Naam baba.
Mwanangu, hali ni ngumu. Venye unaniona nitakufa mwanangu.
Kwa nini unasema hivyo baba?
Ugonjwa umenifikisha mahali pagumu mwanangu. Juu hata kusimama siwezi. Na venye nasikia mimi na venye ninaumwa, wewe huwezi kuvisikia mwanangu. Sitatoboa, nitakufa. Manake ugonjwa naosikia mimi mwanangu, navyosikia mimi sivyo nasikia wewe, wala navyoumwa mimi sio wewe unaumwa. Nasikia mwenyewe mwanangu, mimi nakufa.
Usiongee maneno hayo baba, unaumiza moyo wangu.
Usiwe na shida mwanangu. Hata hivi unaona maji yenyewe kunywa mimi ni shida, nashindwa hata na kunywa. Nimeona mwanangu, nikuachie huu urithi. Mwanangu, uongoze ukiwa salama. Mimi nakuachia mambo yote mwanangu, manake nitashindwa. Nikiangalia hivi hali yangu imedhoofika mwanangu, ugonjwa utanimaliza mwanangu, na kabla nife nataka nikurithi mwanangu, hichi kiti cha ufalme nikupe mwanangu, uwe mfalme.
Naam.
Sharti, kiti hichi kina masharti mwanangu. La kwanza, inastahili uwe umeoa ndio uweze kurithi kiti hiki. Nataka mwanangu uwe kiongozi mzuri kama nilivyokuwa babako, nilivyokuwa naongoza. Nataka uheshimu wakubwa kwa wadogo, wote waheshimu. Na mwanangu, unanisikia maneno haya nakwambia?
Naam. Nimeyasikia kwa makini.
Unayasikia kwa umakini?
Ndio.
Mwanangu, usiwe mwonevu. Haya. Sasa mwanangu,
Naam.
nakupa hichi kiti kwa mikono miwili, na Mungu akutangulie katika uongozi wako. Miungu imekukubali.
Baba. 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 Baba.
Mwanangu. Naam. Mimi ninakuacha mwanangu, kuna kitu pale chini ya kitanda, kuna sanduku na kila kitu.
Baba! Baba! Baba!
Mfalme! Mfalme! Mfalme umetuacha! Mfalme umetuacha! Mfalme!
Rambirambi zangu kwa familia na kwa niaba ya jamii wote wa kijiji hiki kwa kufiwa na mfalme ambaye tulikuwa ni tegemeo letu. Hakukuwa na mabaya kabisa, na imefikia wakati mfalme ameaga na tutafute kiti kitachukuliwa na nani?
Ni kweli kabisa. Lazima tutafute mrithi wa hiki kiti cha ufalme.
Ni kweli, lakini kiti hiki kiko na masharti. Unajua masharti?
Masharti ni huwezi kuwa uongozi Kabla hujaoa.
Ni kweli.
Mpaka uoe ndio upate kuendeleza hiki kiti cha ufalme. Ama unaonaje?
Mimi ninavyojua, kulingana na mila na kitamaduni chetu, kiti hakiwezi kukaliwa na mfalme bila kuoa.
Kweli.
Kwa hivyo ni lazima tuchague mtoto wa mrithi ambaye ameoa, ana bibi.
Ni kweli.
Vipi, uko na chaguo lolote ambalo uko nalo wewe?
Sina chaguo lolote, labda kama mko na wazo kati ya hili jambo basi mlilete, lakini kwa hilo mimi sina chaguo.
Ningeonelea ichezwe ngoma ili mabinti wote waje wacheze, ajichagulie yule anayempenda.
Basi na iwe hivyo.
Lakini mpaka sasa hujafanikiwa kupata mtoto. Swala hili linauma sana kichwa changu. Sijui tatizo hili litatatuliwa lini.
Hata mimi sikupenda kwangu mume wangu, tumwachie Mungu.
Mke wangu, unajua swala hili si mara ya kwanza wala ya pili kuliongelelea, na kila mara tunapoongea tunakosa kabisa jibu. Nafikiri ningeendelea kuuliza ushauri kutoka kwa washauri wangu. Nafikiri huenda tukapata jibu ya swala hili. Ama unaonaje mke wangu?
Mfalme, kwa wito wa kuniita kwako hapa nyumbani kwa ushauri. Tukaa pamoja na marehemu babako kwa muda mrefu, na tulikuwa tukiongea mengi kuhusu kijiji na mambo vile yanaendelea. Kusema ule ukweli, ushirikiano wa babako mfalme hakukuwa na tatizo lolote. Sijui uko na tatizo gani?
Mimi nakushukuru kwa kuitikia wito huu kuja hapa kunisikiliza. Unajua ni mambo mengi yanaumiza kichwa changu, lakini niko na swala moja nilokuitia hapa. Swala lenyewe ni kwamba unajua ni muda sasa tangu nioe na mpaka sasa hatujafanikiwa kupata mtoto. Ndiyo, na nilijaribu kukaa na mke wangu mara nyingi sana, tulijadili swala hili na hatukuwahi kupata jibu la aina yoyote, na ndio maana nilikuagizia uje hapa uweze kunishauri ni njia gani naweza nikapitia, tukae hapa mimi na wewe ili tupate suluhisho.
Kweli. Kweli. Suluhisho ambalo naweza kuambia ni kwamba nupate bibi yatima ama uende kwa mganga. Unanielewa?
Nimekuelewa.
Na huko utapata ushauri zaidi, maana nilikaa na babako kama hazai
Ndio.
utapata wa kuzaa, maana kama si babako kukuzaa wewe hungekuwa mfalme.
Ni kweli.
Na ndivyo nataka ufanye.
Sawa, nimekuelewa, na swala hili nitalifanyia ufumbuzi na nitalifanyia kazi kwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu muda unaenda sasa, na nitakapoenda nitahitaji mrithi. Kwa hiyo acha nitalifanyia kazi.
Sawa sawa mama.
Unaweza kwenda.
Mimi naenda tayari, lakini ujue yangu ni hayo ambayo niliambiwa na baba.
Papa wangu mama asije.
Simameni hapo, simameni hapo.
Karibuni, karibuni.
Karibuni,
Nakoya.
namuomba
Kelesi.
ketini.
Hey.
Mfalme wa kijiji.
Wewe mfalme wa kijiji
Janzisu. Una tabu?
Uko na shida?
Tabu za kwako.
Tabu zako
Zitakoma.
Zimeisha.
Ela.
Ila.
Nikahenza.
Ningependa.
Nitalira mwenye.
Ongea mwenyewe.
Nimekuja hapa, niko na shida. Bibi yangu hana uwezo wa kupata mtoto. Nimekuja hapa kufuata ushauri.
Ni matiti.
Ni madogo.
Ni matiti.
Ni madogo hayo.
Nip'a mnenaji wa kwangu. Nip'a. Kaireni, kaireni cha Mulungu. Alongweni kaneni Mulungu. Madzo nagadze, mai nagashuke. Mizimu.
Mizimu.
Idzakukubali.
Imekubali.
Voyo ra kwako.
Ombi lako.
Ridzakubaliwa.
Limekubaliwa.
Ela.
Ila.
Hana vit'u.
Kuna kitu.
Nindakup'a.
Atakupa.
Vizho.
Hivyo.
Vizho. Vizho.
Hivyo.
Ukatsikitse na kumwaga. Vizho.
Hivyo.
Ukatsikitse na kumwaga. Undampata kwa urahisi. Enda kwa amani.
Enda kwa amani.
Mashaka. Mashaka. Mashaka, nini ni tatizo?
Wewe ni bibi ya mfalme na nafaa kukuheshimu.
Kwa nini Mashaka? Kwa mfalme nilienda kwa sababu ya mali, lakini wewe ndo wangu wa zamani. Nakupenda sana Mashaka.
Utaniweka matatani iwapo mfalme atagundua hili.
Hapana Mashaka, niko na ombi moja.
Ombi gani?
Wajua nini Mashaka? Nahitaji mtoto na wewe.
Mtoto?
Haina amani kwa sababu ya kukosa mtoto, Mashaka. Sasa naomba unipe mtoto tu, ombi langu ni hilo, ili ndoa yangu iwe na furaha.
Sawa, nimekubaliana na wewe, lakini naomba iwe siri kati yangu mimi na wewe.
Asante sana Mashaka, asante sana Mashaka.
Itabidi tuende kwa mtaalamu ili hali hii iangaliwe, ama unaonaje? Naam.
Swala hili halihitaji mtaalamu. Nahisi ni kama niko na ujauzito.
Eh?
Ninahisi ni kama niko na ujauzito.
Mwanamke usiyezaa faida yake nini hapa kwenye hii nyumba?
Mume wangu, sikupenda kwangu pia. Sikupenda kwangu mume wangu, tenda wapi mimi mume wangu, nisikilize.
Kwa miaka ngapi hujanitolea hata mtoto? Naomba uondoke. Oh, pumbavu wewe, mwanamke usiyezaa. Mnange jinga wewe. Kazi kula kula hapa na kujaza choo.
Karibu Shari.
Asante.
Shari,
Naam.
mtu akiwa upate ujauzito umekuwa mgumu yani kuelewa. Sikuoni tena Shari.
Mashaka, haja yangu ilikuwa ni mtoto tu, ndio ilikuwa mpango wangu wa kulala na wewe Mashaka, lakini sasa nimeshapata ujauzito. Nashukuru sana Mashaka. Mambo ya mahusiano na mapenzi Mashaka imeshakwisha.
Imeshakwisha?
Ndiyo.
Shari, mchovya asali achovi mara moja. Tayari nishakolea kwako Shari, na iwapo utataka mimi na wewe tuwe na amani, basi kubaliana na ombi langu, la sivyo nitamwelezea mfalme kila kitu kuhusu ujauzito.
Usifanye hivyo Mashaka, tunakuelewana. Takutosha Mashaka.
Kesho?
Ndiyo. Kweli.
Ah, Shari.
Naam.
Ah, Shari.
Naam.
Umeitimiza ahadi yetu.
Ndiyo, nakuhitaji tuongee kidogo.
Karibu Shari. Basi karibu kae Shari.
Hapana Mashaka, haina haja ya kukaa. Nataka niongee na wewe. Niko na zawadi yako, funga macho. Niko na zawadi yako.
Zawadi gani?
Tulia mpenzi.
Sawa.
Nyanya, usiniue, mimi sina hatia mimi.
Umekuja fata nini huu msitu wewe?
Usiniue mimi, sina hatia mimi. Bibi. Usiniue bibi. Usiniue.
Usiogope mjukuu wangu, nitakusaidia. Usiniogope, mimi si mtu mbaya.
Sitaki mimi.
Njoo mwanangu, twende.
Sitaki.
Nakuomba simama twende nyumbani. Naitwa nani mjukuu wangu?
Naitwa Zinduna.
Zinduna?
Ndiyo.
Na huu msitu wote huu mjukuu wangu umetokea wapi?
Natoka himaya ya Nzisu.
Nzisu. Oh, himaya ya Nzisu.
Bibi, kwani unakujua?
Karibu mwanangu.
Asante.
Twende mwanangu. Utakuwa sawa. Pole sana mjukuu wangu, pole sana.
Asante.
Hongera kwa miungu yote.
Hongera nini nyanya?
Hizo ni dalili nzuri mjukuu wangu.
Dalili za nini nyanya?
Hata usijali, utajua yote mwanangu, usijali. Twende ukakae kwanza upumzike.
Pole pole.
Mugo, Makeba na Karisa, kuja hapa haraka. Harakisha. Naam. Mbona hujaitikia vizuri eh? Makemba, mbona hujaitikia?
Nisamehe, nisamehe.
Kichwa chini haraka. Nimewaita hapa. Wanaona hii shamba hii. Hii nataka nichukue iwe yangu. Mnajua mwenyewe.
Shamba ni la mzee Kamundi.
Kutoka leo mkimwona mzee Kamundi mwambieni hii shamba ni langu.
Sawa sawa kabisa.
Mmesikia?
Tumesikia.
Na kileta nyenyenye zake kichwa chake nitoka malipo yake. Wasikia?
Tumesikia.
Huyu bikizee alinipita hapa na maanisha hakuniona.
Hata nashindwa.
Hata salamu.
Unatakaje yani?
Wewe mwanamke, kuja hapa.
Wewe nyanya.
Ya mwanamke, unatoka wapi? Ina maana kuniona mtoto wa mfalme?
Yeah.